Prudensia Paul Kimiti au Prudensia Paul Orige, niko naishi nchini Uingereza na mwaka jana kabla Queen Elizabeth hajafariki alinipa tuzo ya MBE ambayo ina stand for Most Excellent Order of British Empire. Kwa hii tuzo kwa Uingereza ni tuzo kubwa sana ambayo mtu anaweza akaipata. Kila mwaka anapata watu kama 1,000 tu, na watu wanakuwa wamechaguliwa ni kama watu 100,000. Kwa hiyo kati ya watu 100,000 wanachaguliwa watu 1,000 kupata tuzo. Kwa hiyo mwaka jana nilipata tuzo kwa ajili ya kutetea haki za watu weusi na watu waliotoka bara la Asia. Kwa hiyo nilivyokuwa pale nchini Uingereza niligundua kwamba mfano watu weusi waga wanaonewa, hawapati kazi kubwa ambazo wanafanya serikalini. Kwa hiyo nikaanza kutetea haki zao ili wapandishwe vyeo, kutetea haki zao wakionewa. Kwa hiyo wafanyakazi wangu wenyewe ndio walininominate nipate hiyo tuzo. Kwa hiyo mwaka jana nikapokea barua kutoka kwa waziri mkuu, enzi hizo alikuwa Boris Johnson, akaniambia kwamba tumekunominate upate hii tuzo ya MBE. Kwa hiyo hizi tuzo ni kubwa sana ambazo unaweza ukapata pale nchini Uingereza. Ni tuzo kubwa ya mwisho, unakuwa na malkia au sasa hivi itakuwa mfalme King Charles the Third.
Sasa ina faida gani labda kwa ndani ya jamii?
Kwa sasa kikweli kweli, mfano kwa jamii ya pale iliyokuwepo diaspora ambao wako Uingereza, cha kwanza inawapa wao moyo kuwa hivi vitu vinawezekana. Kwa mtu kwa mfano mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, nimekulia, nimesomea hapa hapa Tanzania, lakini nimeweza kwenda nchini Uingereza na kuweza kupata kazi na vile vile kuthaminika katika mchango wangu unaofanya nchini Uingereza. Na sio tu kuthaminika na tuseme labda na watu wa kazini, ni nchi nzima wanaujua sasa hivi mchango wangu unaofanya. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja, na kitu kingine pia ni kwa Watanzania for example waliokuwepo hapa Tanzania wenyewe inawasaidia pia, kwa sababu sasa hivi mimi kule nimekuwa na influence na kuwa na watu wengi ambao wananisikiliza nikiongea, wanasikiliza vitu ninavyovifanya. Kwa hiyo kitu chochote, mfano nikitaka kusema nataka kusaidia charity au kuna uhitaji Tanzania, nikisema hivyo watu wananielewa zaidi na anaweza akasaidia, kwa sababu anajua sasa hivi nafahamika zaidi pale nchini Uingereza kutokana na hii tuzo.
Labda kwa tukiachilia Uingereza na Tanzania, je, kwa dunia nzima itanufaikaje kupitia tuzo ambayo umeipata?
Kikweli kweli kama watu nawasaidia nchini Uingereza, sio tuseme Watanzania peke yao. Watu wengi nawasaidia ni wa Nigeria, wengine wametoka Pakistani, wametoka India. Kwa hiyo nasaidia yani global, sio kuwa Watanzania tu ndo nawasaidia au watu weusi, hapana. Nasaidia hata mtu yoyote ambaye sio yani hajatoka pale nchini Uingereza ambao ana face tatizo lolote, nilikuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo ni kubwa zaidi, sio kwa Waingereza tu, watu wengi wanaokuwa nawasaidia ni wa Nigeria, wa India, kwa hiyo wanakuwa nchi yoyote ile wanafanya na naweza kusaidia.
Sawa sawa. Sasa kwa upande wa Tanzania unawaambiaje katika kujitolea kwa jamii, kwa sababu umejitolea kule nje ya nchi yako na wamekuona.
Ndio.
Je, unawaambiaje Watanzania katika kujitolea katika masuala mbalimbali ya kijamii?
Mimi ninachoweza nikasema kwa kweli, kuna watu ambao wana uwezo, unakuwa umepewa kitu ambacho unaweza kusaidia watu wengine. Huwaga nasema mara nyingi kuwa ukifanikiwa kwenye maisha lazima umshike mtu mwingine mkono. Sio kwa sababu wewe umefika ngazi fulani, labda wewe ni mtu fulani, labda una cheo, unataka watu wote wewe ndio uwe peke yako pale kwenye kile cheo. Kumbuka kwamba ulipofika pale kuna watu walikusaidia. Kwa hiyo wewe angalia nyuma, umshike mkono mtu mwingine. Kwa hiyo mimi mfano nakuwa naulizwa maswali mengi, mtu ananiambia Pru, umefikaje hapo ulipofika, au unaweza kuja kufanya vipi kazi nchini Uingereza. Kikweli kweli mimi ningependa watu wengi wapate hii opportunity waweze kufika hapa nilipofika. Kwa hiyo ninaposema ukipata nafasi ukaweza unaweza kumsaidia mtu mwingine, kikweli kweli ni vizuri kusaidiana, kwa sababu mkisaidiana kwa wengi maendeleo yanakuwa makubwa kuliko unataka tu wewe ndio wewe peke yako uwe on top. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri kusaidia watu wengine pia. Kwa sasa hivi nimeanza kufanya niko kwenye social media, nimeanza kufanya social media for example kwenye Instagram nafanya series ambayo inaitwa ni kama podcast inaitwa Her Journey to MBE, na katika hiyo series nakuwa najibu maswali mengi ambayo Watanzania wananiuliza, hasa hasa vijana. Kwa mfano vijana wengi wanaonifuata inbox na kuniuliza maswali wanasema mimi nimemaliza form 4, sijafaulu, nataka kufika hapo ulipofika, nitafikaje je hapo ulipofika wewe? Kwa hiyo mimi nakuwa na share idea, najibu maswali yao kwa kuweza kuwasaidia wao wafike nilipofika mimi. Na uzuri ni kwamba naambia hata mimi mwenyewe form 4 sikufaulu, nilipata division 4, nadhani swali.
Kuna somo moja nilopasi ni English peke yake, lakini unaona, kwa hiyo nawaambia watu hata kama form 4 ndio ulifeli ukupata ile division ya kuendelea mbele, usikate tamaa, kuna njia inaweza kukufikisha wewe ukawa mtu fulani. Haimaanishi kwamba kumaliza form 4 ukifeli ndio mwisho wa maisha. Kwa hiyo ninakuwa nitajibu maswali mengi ya watu ambao wananiuliza na kuweza kuwasaidia wafike. Simaanishi kuwa nitawaleta watu wote waje Uingereza kufanya kazi, lakini vile vile Uingereza kuna opportunities, mfano hizi sponsorship. Kuna kazi ambazo Waingereza wenyewe hawataki kufanya, mfano za care home, hizi kuwasaidia wazee au za kusafisha. Kwa hiyo vitu kama vile Mtanzania anaweza akaja aka apply kutafuta sponsorship job, na vile vile anaweza kuja Uingereza na akafanya hizo kazi. Kwa hiyo kuna opportunities nyingi. Kwa hiyo mimi nacho nitakuwa na kwenye hiyo series yangu nitakuwa nafanya, nitakuwa najibu maswali yao ili niweze kuwasaidia wafike sehemu. Sio lazima iwe target waje Uingereza, vile vile kusaidia hapa hapa nchini Tanzania. Maana kitu kingine nilichopenda ni kuanzisha foundation. Nitaanzisha foundation ambayo itakuwa nasaidia wanawake, wakina mama, watoto, watu wenye disability. Ni kwa sababu kitu hicho naamini kila mtu anahitaji msaada. Nikimsaidia mama anasaidia watu wengine. Na watu wananiuliza, Pru, unapata faida gani kusaidia? Kikweli kweli mimi ninapomsaidia mtu nachoomba, sihitaji kila anything in return. Nachoomba ni kwamba ule mtu amsaidie mtu mwingine. Kwa hiyo akimsaidia mtu mwingine akifanikiwa, mimi kwangu inafurahisha. Kwa hiyo hii kazi ya kijamii ninayofanya wala Uingereza silipwi, kazi yangu ya kawaida ipo ya ambayo ninafanya mambo ya forodha, lakini hii hapa ya kusaidia watu ni kuwa imetoka moyoni. Tunapenda kusaidia watu ili na wenyewe wafike sehemu nyingine kwa kweli.
Sawa, huko kule Uingereza, lakini je, una mpango wote sasa wa kuja kurudi kuja kuendeleza mambo ambayo umeyapata kule, manufaa kule ukayahamishia huku Tanzania?
Kikweli kweli napenda, mimi naipenda nchi yangu. Yaani hata pale Uingereza kila mtu akiniuliza kama ofisini kwetu huwaga nafanya mambo ya blog haya. Na ofisi yetu tuna watu zaidi ya 60,000 na watu hao 60,000 wote wananifollow katika hiyo blog. Kwa hiyo mimi Tanzania kila ninapopata opportunity wanajua mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, nitaitangaza nchi yangu. Na vile vile kama naweza kushare opportunities, for example let's say nataka kushare na TRA kwa sababu unapofanya kazi wanaita HMRC ambayo ni sawa na TRA ya huko. Kwa hiyo kama kuna mbinu yoyote au kitu chochote mimi naweza nikasaidia TRA, mimi kweli kweli naweza nikasaidia. Ni kama mtu akiniuliza swali na mjibu. Kama sasa hivi nafanya sana kazi na watu wa Namibia, Namibia Customs huwaga wananitafuta kweli Uingereza, Pru tuna kesi hii utusaidie vipi? Kwa hiyo nafanya kazi na watu wa Namibia, nafanya kazi sana na watu wa Madagascar. Kwa hiyo niliwahi kuja Tanzania hapa mara moja mwaka 2020 kabla ya COVID, na nilikutana na watu wengi wa TRA. Kwa hiyo huu kipindi ninachokuwepo hapa kwa mapumziko, naweza nikaenda TRA nikasikiliza wanavyofanya, na kama wakiniuliza kuna kitu naweza tukasaidia, ninapenda kusaidia pia. Kwa hiyo kikweli kweli hii sio kuwa mimi niko kule ni Mwingereza, lakini bado mimi ni Mtanzania, nimesoma kwenye nchi hii, naipenda nchi yangu.
Samahani, labda changamoto zinazokuface katika utekelezaji wa majukumu yako ni zipi ukiwa ni Mtanzania?
Changamoto kikweli kweli nachoweza kusema ni kwamba inategemea, ujue mtu unafikiria, mfano ukisikia jina Prudensia Oriji, nadhani Waingereza wengi wanakuwa nadhania huyu mtu labda ni Mwingereza. Kwa hiyo naingia kwenye mkutano na kazi yangu naofanya watu weusi hawako wengi. Kwa hiyo mimi naweza nikaingia kwenye mkutano, tuna wazungu labda wamekaa kama 200 wote wanaume, afu msichana peke yangu, alafu nasema namsubiria Prudensia, wanadhania kama kuna mzungu mwingine ataingia. Kwa hiyo mimi wananiona pale labda nimefika pale labda kuchukua kuja kuwaletea chai hivi, au nimekuja pale kuwasaidia kitu. Kwa hiyo wanakuwa underestimate, wakija kugundua kumbe huyu ndo Prudensia mwenyewe tulikuwa tunamsubiria. Kwa hiyo ile heshima inakuwepo. Lakini challenge nyingine inakuwa people kwenye kazini kwangu huwaga naandika hizi blog, nimesema naandikaga notes, nasema jinsi gani watu weupe wanawakandamiza watu weusi, au naweza nikasema ni jinsi gani Mswahili anatakiwa afanye kazi 10 times harder, yani mara 10 zaidi na mzungu ili aonekane anafanya kitu. Kwa hiyo nikisemaga hivyo wazungu wanakuja wananiambia, sasa Pru, kama upendi nchi yetu kwa nini uko nchini kwetu? Si urudi kwenu basi kama unaona tunakuonea. Kwa hiyo challenge hizo zinakuwa zinakuja kwenye hii kazi ya kijamii ninayoifanya. Kwa hiyo na mimi ninajibu kuwa pale ndio naweza nikarudi Tanzania, sio kama mimi nchini kwetu nimefukuzwa, lakini ninaweza nikarudi. Lakini tatizo ni kwamba mimi napenda watu watendewe haki. Haimaanishi nimerudi Tanzania au nimerudi niko nchi gani, haki inatakiwa itendeke, na ikitendeka haki nchi inakuwa na amani kwa kweli.
Sawa, swali la mwisho, baba pale ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Je, katika utendaji kazi wako Unaihusisha nini vipi taasisi ya Mwalimu Nyerere, yale maono ya Mwalimu Nyerere na kazi unayoifanya?
Yani kikweli kweli falsafa za mzee Kimiti nimezisikia nyingi sana sana. No, kwa kweli baba yangu anampenda sana Mwalimu Nyerere na mimi kikweli kweli, kwa hiyo hiyo imenipita kwa sababu hadithi nyingi anakuwa ananihadithia, philosophy nyingi, falsafa nyingi ananiambia kuhusu Mwalimu Nyerere, na kweli tusinge kuwepo hapa kama sio baba yetu wa taifa. Na vile vile kazini, mfano huwezi ukaamini Uingereza wanamheshimu Mwalimu Nyerere kupita kiasi, wanamjua, wanamtambua. Kumwambia tu nimetoka Tanzania, wanaita Tanganyika, mtu atakwambia Mwalimu Nyerere, oh mwalimu. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana, anaheshimika sana nchini Uingereza. Kwa hiyo mimi napenda vile vile kutumia nafasi nilokuwa nayo sasa hivi kwa sababu nina influence kuendelea kuipigania taasisi. Watu tusisahau kuhusu Mwalimu Nyerere. Unajua sasa hivi teknolojia, watu wanabadilika, vizazi vipya vinakuja. Je, watoto wetu wanamjua Nyerere ni nani? Amefanya nini katika hii nchi? Kwa hiyo najitahidi vile vile kazini pale Uingereza kuongea kwenye blog nazozifanya, lazima nimtaje Mwalimu Nyerere pia kwenye blog.
Mimi nasema kwanza ni heshima kwa familia, lakini heshima kwa nchi. Ametujengea heshima sana. Lakini mngejua mtoto huyu tangu zamani nilijua tabia yake. Alikuwa na tabia ya kuona watu wanatendewa haki. Na mara nyingi tulikuwa tunakosana, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa, alikuwa wakati mwingine anachukua soda anakwenda kuwapa wafungwa. Nikasema huyu mtoto, wafungwa wanasema baba wana haki. Ingawaje wamefungwa lakini wana haki kupata hizi entertainment ya mkuu wa Uingereza pale anasema mwache mtoto huyo. Atakuwa na tabia ajabu sana kupenda watu. Lakini pia namshukuru kweli, hata shuleni walimpenda sana. Hakupenda kuona wenzake wanaonewa. Kama wanaonewa anasema tatizo lako ni nini? 1 2 3 4. Anasaidia kuwaeleza ili wajue ya kwamba kufanya hivi sio vizuri. Na mwalimu akifanya makosa anasema lakini hapo umemuonea. Nadhani ndio ilikuwa tatizo tangu zamani. Kasema mtoto unakokwenda huko sasa unazidisha. Lakini baadaye nashukuru kwa sababu akaja kuonyesha kwamba alichokuwa na amini ndio hicho. Na ni mara chache sana watu kuwa na tabia ya kuendelea na hiyo hiyo, lakini ameendelea mpaka hapa majuzi nasikia ameteuliwa kupata nishani Uingereza. Nikasema mtoto umefanya nini? Nilishangaa kabisa. Wazee wako wala tukufikiria hata siku moja kama unaweza kufikiriwa, kwa sababu wewe ni Mtanzania. Hata kama umepata uraia wa kule ni wa muda tu, wewe ni mpita njia tu, nyumbani ni huku. Nikasema baba, nakuja nikwambie kwa nini nimepata. Lakini kitu kimoja ambacho nilifurahi ni kwamba alipokaza kufanya kazi yake kule, nilipata taarifa ya kwamba alipewa malengo ya kukusanya kodi kama unavyopewa kila mwaka. Alikusanya mara tatu zaidi ya malengo alikuwa anafikiria, na magazeti yote yakamwandika ya kwamba binti huyu amevunja rekodi kule TRA ya Uingereza. Nikasema jamani, huyu mtoto mfani? Anasema baba, hii kazi naipenda. Naipenda kwa sababu kama nafanya kazi nataka kuonyesha wazungu wa kwamba tunaweza kufanya kuliko hata wao. Sasa huo mwanzo nikaanza kusema niko very proud ya mtoto. Namfurahia sana kwa sababu anatujengea heshima kubwa sana. Lakini nimwambie babu yake pia alipata nishani. Babu yake anaitwa Petro Kimiti alipata nishani tena ya Queen Elizabeth huyu mwaka 1954 akiwa ni dereva tu wa kawaida. Shauri ya nidhamu katika kujenga taratibu wa kuendesha shughuli za serikali. Sasa hebu fikiria 1954 anapata nishani, mjukuu wake anakuja kupata nishani na Queen huyo huyo Elizabeth. Nikasema hii ni bahati. Ni bahati kubwa sana. Namshukuru sana. Ni familia imenipa heshima sana. Safi sana. Safi sana.